Sisi ni wana wa Zumbelu. Nia na mazumuni ya kuja katika hii dunia ni kazi maalum ambayo tumeagizwa na babu yetu mzee Likumbelo. Hivyo basi yatupaswa kuwa makini na haya mazingira yote, na maelezo aliyotugawia babu yetu kuwa umoja na ushirikiano wetu ndio ambao utakaotupa ushindi, bila kusahau upendo na jitihada. Maana hii sio dunia yetu, dunia ni mapito.
Tujifunze kutenda haki kwa kila nafsi.
Samita, mbona umesimama?
Naona kama kuna mapungufu.
Mapungufu?
Ndiyo, tumesahau fimbo.
Sasa Naila itakuwaje?
Hapa haina budi, inabidi nirudi nikaifuate.
Hapana Naila, huwezi kwenda peke yako. Kama hutaki kwenda na sisi, basi chagua mmoja wa kukusindikiza. Sisi tutakusubiri.
Sawa, twende mimi na wewe.
Sawa. Una mamlaka gani ya kubeba ile begi?
Na Naila yuko wapi? Zazo, nini unafanya? Unataka kusababisha matatizo?
Nyamaza! Nyinyi wadogo sana kwangu. Hamna mamlaka kuniuliza jambo lolote. Hapana! Hatuwezi kukufuata kwa sababu wewe sio kiongozi wetu. Mimi ndo dada. Naila ni mdogo kama nyinyi. Kama mnataka kumfuata, mfuateni. Kama mnifuati mimi, na waua wote.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo. Dada, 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 dada.
Basi bwana, yule jamaa baada ya mambo kumshinda akaona sehemu ya kukimbilia ni baharini, akatumbukia kwenye maji.
Do.
Sasa kila akipiga mbizi akiweka kichwa hivi, jamaa anamsubiria na lungu, ampiga lungu, anazama. Akizama anapiga mbizi, anapiga mbizi, akibuka jamaa anamsubiria, piga lungu, anazama tena mpaka mwisho wa siku, blaza, nimekosa nisamehe yeye mwenyewe.
Hiyo story kweli noma.
Hatari. Sasa huo ndo mwanzo sasa. Wa mwisho sasa.
Ni hatari.
Wewe tena unavyopenda story.
Alafu dada ulisema unakuniagiza.
Yeah, nilikuwa nataka nikuagize.
Niagize?
Ila nilikuwa nataka tu ule ushibe, upumzishe nafsi, alafu baadaye nikuagize.
Mimi nishakula, nishashiba. Hapa nilikuwa namsindikiza huyu mdada.
Kwa hiyo nikuagize. Nachukua mzigo ndani.
Sawa. Samaki anakuangalia.
Sasa niangaliaje?
Anakuangalia sio umri, cheki jicho alivyolikodoa.
Bruno. Mzigo.
Sawa.
Kwa hiyo ushamaliza kula?
Mimi nishamaliza kula.
Mzigo. Huu mzigo utaupeleka saluni kwangu.
Hamna shida.
Hakikisha unampatia Mama Vanessa.
Mama, na mimi naenda.
Hapana Pinashi. Huwezi kwenda. Utamsumbua anko njiani.
Eti anko mimi ni msumbufu.
Sio msumbufu. Bibi wangu sio msumbufu. Mwache niende naye.
Sawa, utaenda, ila ukimsumbua anko njiani, unanijua vizuri.
Sasa je, mambo sina kama hayo.
Wewe apenda safari yule. Eti chakula usiingize ndani kama hamli tena mnakuja.
Hapa wewe Pinashi, mimi nishashiba. Kula ndo twende.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kizani yameteketea.
Atakuja kula akirudi.
Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo. Dada, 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 dada. Ni watoto wadogo kwa macho kiuno, kiwadharau utakuja potea. Wapo walopoteza familia, dada nataka saidia. Zozo katekwa na dunia, mabaya taki kuyakemea. Yani kuna mengi sana yanatokea.
Sogea hapa! Chini wewe! Naomba unielewe. Nilikwambia nikuzingua. Kwa nini umevaa? Mwisho nitakuja ni ng'oe sikio zako, umenielewa?
Hivi kwa nini inakuwa hivi? Eh? Kila siku nitakupeleka kesho, nitakupeleka kesho. Ngoja kwanza, subiri. Eh? Kitu ambacho mimi nahitaji ni kuoe, nikuweke ndani. Kwa hiyo basi, naomba ukanitambulishe kwa wazazi wako, ili mradi nitimize.
Usijali baby. Tutaenda, usiwe na hofu, usiwe na haraka. Nitakupeleka nyumbani. Tusiwe na papara.
Unajua kwa umri ambao nimefikia sasa, eh? Kwanza nimechelewa.
Utakuwa na ndoa ngapi?
Sara, hebu enda nyumbani.
Kaka, huyu ameshaolewa.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea, wametoka mbali, lengo kutimiza nia.
Mina mwanangu, kitu gani kimekukuta? Usijali. Mina mwanangu, sina haja ya kukuuliza kwa sababu najua ni wale wale. Huyu ni Lemi ndiye alikufanya hivi. Lakini mwanangu, nyamaza, usipende kulialia. Haya ni mambo tu ya kupita mwanangu, usipende kulialia. Unaniumiza, unajua mamako.
Atakupeleka wapi?
Hapana.
Wakati yule mume mara ya kwanza akashampeleka nyumbani kwao.
Baby, usimsikilize huyu. Huyu ni mtoto tu.
Inaonekana kuna ukweli ndani yake. Mbona kama umepata kigagaziko hivi?
Hapana baby.
Unanilia visenti vyangu eh?
Hapana mpenzi. Usimsikilize huyu mtoto. Mtoto ni muongo, ni muongo.
Okay.
Sara, hebu nenda nyumbani.
Asante sana. Asante kwa kunipotezea muda wangu. Asante kwa kunidangia, maana ni kunidangia.
Ali, Ali.
Inauma mama, kila siku mimi tu, mikosi inanikuta mimi tu, mbona wengine anaishi kwa amani.
Usiseme hivyo mwanangu, hata mimi naumia. Usiseme hivyo, mimi najua kama unaumia mwanangu. Hivi unajua maisha ambayo tunayopitia. Tumepitia maisha magumu sana mwanangu. Lakini haya ni mapito tu, yatapita, yataisha mwanangu, usilie.
Yani kuna mengi sana
Hem, nyamaza mwanangu, futa machozi.
Inauma mama, kila siku mimi tu.
yanatokea,
Leo nitakuwa na furaha mimi mama.
wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia.
Utakuwa na furaha tu mwanangu. Haya ni mapito. Hata hivyo nikupe kitu mwanangu. Kuna kitu nilikuandalia leo kizuri.
Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo.
Jaribu.
Dada, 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 dada. Ni watoto wadogo kwa macho kiona, ukiwadharau utakuja potea. Wapo walopoteza familia, dada nataka saidia. Zozo katekwa na dunia, mabaya taki kuyakemea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa narekebisha tabia.
Hiyo ndio kazi iliyokuleta?
Hapana, ila kuna kazi inabidi tufanye.
Bila ruhusa yangu huwezi kufanya chochote.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea, wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo.